Basi poa, wewe nenda nyumbani, mimi ngoja nirudi. Nitapita kwa shoga yangu fulani pale, nikamwangalie, maana pale nako tunaendaga pale. Nikimkosa pale basi tutanani. Sawa?
Haya basi sawa.
Akirudi kama nitakuwa sijamuona, mwambie ni
Ah, mimi nakupenda sana Uzuri. Nakupenda na natarajia mambo mazuri hapo baadaye. Yaani usiwaze Uzuri. Nikuahidi mimi nakuoa Uzuri. Naacha mambo yangu yote nakuoa Uzuri. Nakuahidi kabisa.
Hivi ni serious au joke?
Ah, serious, wewe serious kabisa nakupenda. Na nakuahidi nitakuja kukuoa. Wewe fikiria nitakuoa, niamini. Nitakuoa. Na mapenzi ya dhati na wewe Uzuri, nakupenda.
Maana vijana sasa hivi hamueleweki jamani.
Ah, sio vijana wa siku hizi hatueleweki, sio wote. Wewe fikiria tumeanza wapi, tumetoka wapi mpaka leo nakupenda.
Mimi sina uhakika.
Na kuahidi sitokuja kukuacha wala kukutenda. Na kuahidi siwezi, nakupenda. Tabasamu basi hata kidogo kwa Uzuri. Na wewe mbona unashida wewe kwa Uzuri? Unapendwa unalingalinga.
Wewe uzuri. Unafanya nini hapa?
Ehe, we mama wewe. Yaani we mama ndo nikikutafuta, huu mguu wote nikikutafuta we mama.
Embu kwanza.
Yaani we mama wewe, mimi ndo naumwa mafua unafanya wewe. Wewe ndo unafanya mimi naumwa mafua.
Kwani mi dokta?
Kwa sababu wewe ndio unamchukua mama yangu pale mtaani, mama Kera Bosco, unapeleka kwa waganga, wewe
Mi dokta.
Kwani wewe huyu unamfahamu?
ndio wewe una mwanzo wa yaani sikiliza,
Yule mtoto.
Unamfahamu huyu?
Yule mtoto.
sikiliza Uzuri. Huyu hapa ndio mwanzo wa malazi yangu mimi.
Unamfahamu huyu? Sasa huyu ni dadangu mimi, huyu dadangu mimi.
Kwanza wewe unamsimamishaje mdogo wangu barabarani kama hivi?
Kumbe Uzuri ni dada yako.
Sio uzuri ni dada yako, uzuri ni mdogo wangu. Unamsimamishaje kama hivyo?
Nisamee basi.
Wewe sitaki kuona na huyu mtu. Tuondoke.
Uzuri ndio unaniacha.
Wewe koma na uzuri wako, baki na uzuri wako huko huko.
Ndio unaniacha Uzuri kweli mama? Uzuri ndio unaniacha. Kwa sababu dadako ndo anaharibu mapenzi yangu Uzuri. Ila nitalipa Uzuri, nitalipa. Ila chozi la mtu mzima aliendi bure.
Hey, mimi nimeshakwambia kila kitu ni maombi. Angalia, kila watu tunaoona wanafanikiwa hata kama wanaenda kwenye ganga, lakini wana maombi. Wewe hutaki kuomba muda wote tu unalala tu unakula viporo tu unakula viporo tu. Sijui ni mtu ana
Wa nilikuwa nakutafuta na kumind kishenzi yani.
rafiki yangu, sikiliza rafiki yangu.
Oh, sikiliza, kwa hiyo unanipimia au vipi?
Asa unanifuata tu afu unakuta mimi naongea na unakuta mimi naongea na simu za unakuta mimi naongea na simu unakuta mimi naongea na simu za heshima.
Tulia, tulia, unanipimia wewe, unataka kuchukulia poa. Unataka kuchukulia poa wewe. Unataka kuchukulia poa wewe mandazi, unataka kuchukulia poa.
Unaona?
Unataka kuchukulia poa.
Oa kamkubwa. Oa, oa.
Oa, mwache nimuonyeshe wewe mtamba.
Oa tulia.
Mwache.
Oa. Oa kamkubwa tulia.
Mwache wewe mtamba, mwache.
Oa ondoka. Oa tulia.
Mwache wewe mtamba, mwache. Mwache.
Kamkubwa tulia.
Mwache basi, mwache wewe mtamba, mwache babu.
Kamkuma. Tulia kamkubwa.
Oa, niachie wewe mandazi,
Sometimes mwage mnatulia,
Kamkubwa achana naye
niachie basi.
nitakuja niumize mtu hapa mimi.
kamkubwa. Tulia kamkubwa.
Ili jamani
Oa ondoka mwanangu, oa ondoka basi, ondoka.
Maombi yaendelee, maombi yaendelee.
sasa ndio mimi kwamba ulimkuta na sister au vipi?
Ni kweli sare kuelekeza, lakini tunajua yupo mtaani kwake kamkubwa.
Sasa wewe hujajua dharau au vipi? Matusi haya mwanangu.
Hapa mtaani kwake, afu unajua dakika za mwisho umemzingua mtaani kwake.
Afu zungu jua unanifuatilia sana.
Yupo mtaani kwake kamkubwa, kumzingua ile ni kesi.
Sema baridi.
Akija kusema pale kamkubwa alikuwa na milioni 1 mfukoni umemwibia.
Baridi basi.
Tuondoke kamkubwa, tulia wewe, punguza hasira. Wewe kausha.
Purchase your tracks today.
Ah, nimeikuta miogo au ni ya mtu ishaichukua? Asante. Nitafunga nitakuondoka nitaondoka nayo. Ngoja nipumzike kwanza hapa kidogo. Dada yuko wapi? Katoka. Ah. Atakuwa hajaenda mbali eh? Biashara lakini fresh. Wateja kama wote leo si Jumapili leo. Wanafunzi wako nyumbani.
Nipigia.
Ah,
Abi mkubwa. Kamo.
Mambo Uzuri.
Kwema.
Uko poa Uzuri?
Salimii, umekuwa eh?
Sikia uzuri. Samahani. Unajua uzuri, vitu vingine ni mambo ya kuongea tu yakaisha, tusameheane.
Purchase your tracks today.
Mimi nimekuja, nimeacha mambo yangu yote, nimeacha vitu vyangu vyote, nimekuja kwako uzuri. Nimekuja kuomba msamaha, nisamehe, sikujua. Unajua jambo usilolijua sana usilolijua. Uzuri nimerudi kwako.
Mimi siwezi kusamehe.
Na akili fika uzuri.
Huyu anakudanganya nini? Uzuri mdogo wangu. Achana na huyu bangi huyu. Anakudanganya nini huyu bangi? Hana lolote.
Alafu sikia we Maza. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Nisikilize kwa makini. Mambo yako yote unayofanya nimeyajua. Umesikia?
Tuheshimiane. Tuheshimiane wewe mtoto.
Mambo yako yote unayofanya nayajua. Wewe unatuendea sisi kwa waganga unaturoga. Yaani unatufanyia sisi, mimi naumwa kwa sababu wewe unaniroga, unafanyia uchawi.
Wewe unaumwa na mibangi yako huko.
Unanienda kwa waganga, yaani unafanya mambo yako yaeleweke. Sikiliza. Mambo yako yote nishajua. Wewe pale unaturoga ili sisi tusijue kama mali za kwetu, kumbe mali za kwetu tujue kama za kwako wewe.
Wewe mpumbavu nini?
Wewe kinduba sana wewe.
Ukuni tuheshimiane. Tuheshimiane wewe mtoto.
Kuni jina langu, tuheshimiane.
Wewe.
Nimekustiri sana, nimekuhifadhi sana.
Naomba tuheshimiane.
Umenisikia? Umenisikia? Nimekuhifadhi sana, nimekustiri sana wewe Maza. Alafu sikiliza, ile siku ambayo ulikuwa unaweka vitu vyako pale anapokaa Nuri pale, nilikuwa nakuona.
Kwa kamkubwa. Kamkubwa.
Nilikuona, sikutaka nijionyeshe, nikajificha nikarudi ili tu, ila nishajua, jua nishajua na nitajua mimi nafanya nini.
Kamkubwa. Kamkubwa. Kwani shida nini kamkubwa?
Na pale unatoka.
Uzuri.
Alafu miayusho spendi.
Ila bi mkubwa anazingua bwana. Bi mkubwa anazingua.
Yaani hawa bangi hawa. Huyu sijui naye sijui hata anaongea nini. Bangi huyu. Yaani wewe naye usije ukamkubali huyu, anakupoteza huyu. Hapa naona tena kumeshaingia nusu. Dada yako akija mwambie anitafute. Maana napiga namba yake hapa naona haipatikani, itakuwa simu imezima chaji. Akirudi mwambie anitafute leo leo. Sawa?
Haya sawa.
Ah.
Baskeli kanunulia mama. Baskeli kanunulia mama. Nifanye vizuri shuleni. Tafadhali mama utaniua. Mama,
We.
soniambia naenda kununua miogo.
Tulia.
Sasa nitulie niende wapi mama? Wewe uniahidi miogo, mimi na njaa hapa.
Kamwambie babako, nenda kamwambie babako huko sijui uko Mbezi sijui wapi. Nenda kamwambie akupe miogo. Hamna miogo hapa. Miogo miogo. Sitaki kelele kwanza mimi.
Ah mama. Mambo unakuwa hivyo mama, mama.
Bosco.
Ah.
Hebu toka, toka, toka. Toka nenda huko. Niambie shoga yangu. Nilimwambia unipigie. Nataka kuonana na wewe. Uko wapi? Kwani huwezi kuja hapa nyumbani? Jamani, basi njoo tukutane hapo nje. Njoo tukutane hapo nje, ni muhimu sana. Chapu basi.
Yaani huyu sijui atafanyaje. Inaonekana yule kijana ashajua kila kitu. Na yule mganga yenyewe ndo hayupo tena, sijui kafa, sijui kafanyaje, hayupo. Shoga yangu ile kazi anayo.
Ndugu yangu.
Mwenzangu.
Sasa ndo umeogopa hata kuingia huko ndani.
Wewe, uko nyumbani kwenu?
Hamna hata mtu.
Hamna mtu.
Nimwache Huko huyo bangi mwenyewe.
Huyo bangi wako wenyewe seke seke nilokutana nalo leo huko. Ha. Seke.
Na wewe pia kakuchinjia.
Wa! Hangabe heni bwile. Nataka ni
Kwa hiyo hii mikucha hapa ndio alikuwa.
yaani oh, wewe ndo unampeleka mamangu mdogo, dada mamangu mdogo si kwa waganga, sijui nini anataka tuue, sijui mpaka mimi naumwa, wewe ndo chanzo.
Yaani ameropoka. Amejuaje kama sisi tunaenda kwa mganga?
Mwenzangu hata sijui. Kwa sijaelewa alikuona, kafikia, kaambiwa, sijui. Kwa hiyo ni hapa.
Mtu au naye alikuwa anaenda kwa huyo mganga huyo mtoto. Maana sije tukawa
Sielewi. Maana mimi nilipita nikamkuta yuko na mdogo wangu kule bondeni. Amtongoza ndo kumwambia, wewe vipi? Kumbe wanajuana ni wapenzi. Ndo kumtoa pale.
kumbe ndo maana pale nimeenda kununua miogo uzuri, ndo yeye kaja pale kanikuta mimi niko na uzuri, ndo anaanza kujilizaliza, kumbe tayari kashaya banyanga huko, tayari kasha.
Alikuja kwangu kule kwenye miogo.
Hii amekuja pale, si ndo hapo amekuja kuropoka sasa mimi ndo narudi nyumbani.
Na uzuri hajaniambia chochote, kajikausha kimya.
Mdogo wake nao muda mwingine huyo ana siri huyo.
Alijua nilimkataa nikamwambia sitaki kuwa na mazoea na huyu kijana. Na ndio maana kaogopa kuniambia kama alifika pale.
Kwa ndo hivyo ndugu yangu, karopoka maneno yote. Oh, nani unaenda kwa mganga sijui unaturoga sisi tusijue kwamba hii nyumba ni ya kwetu, hii nyumba unasema ni ya kwako, kumbe umeturoga sisi kutupumba. Kaongea. Sasa sijui nimfanye nini.
Sasa ambacho kingine nimekuitia hapa cha kushangaza na cha kusikitisha. Yule mganga hayupo.
We.
Ndio hivyo. Nimeenda mimi si unajua mambo yangu yale. Nikasema niende na mimi mganga kanigague kidogo. Kufika pale sioni cha kilinge, sioni cha mganga, sioni chochote.
Jamani.
Nimechoka.
Nimeumbuka mimi.
Kwa naishi mwenzangu hapa sijui nakusaidiaje.
Jamani. Nitaweka wapi sura yangu?
Kwa ndio hivyo mwenzangu, ndio maana hata mwenyewe niliogopa kabisa hata kuja huko nyumbani kwenu. Nisije nikafika kule kanikuta tena mwenzangu kaja kaniua haka. Mimi nilikuwa nakusaidia tu. Kwa hiyo hayo mengine ndugu yangu si
Sasa utanisaidiaje? Utanisaidiaje jamani? Mimi naumbuka mimi, rafiki yangu.
nakusaidiaje mimi?
Wewe ndo rafiki yangu, nisaidie mimi.
Sasa mimi nakusaidiaje Rehema? Maana mimi ndio maana nikasema huyu nimtafute mapema nimwambie. Maana nilokutana nalo lilikuwa la moto.
Sijui mwanangu Bosco nitamuweka wapi? Mimi mwenyewe naenda wapi?
Kwani wewe kuna dalili zozote za kuonekana kama ashajua huko nyumbani?
Kudhalilika huko. Nyumbani hakukuwa na dalili yoyote, ndo kaja kuongea pale nyumbani, nani pale kwa nani kwenye miogo.
Akakwambiaje?
Nakwambia kaongea akasema kwamba nimeenda kwa mganga, sijui nimewafunga wao wasijue kama ile nyumba ni ya kwao.
Au wewe yule mwanao yule Bosco yule ndo roporopo sana yule.
Takuwa
Inawezekana yule ndo kamwambia, maana yule naye yule kaka kama ndondocha sio ndondocha hajielewi.
yule mtoto naye namuona kama akili naye haziko vizuri.
Inawezekana unajua tena yule mwanaume pengine kakaa na wanaume wenzie wamempampa vimandazi kajisahau kayamaliza.
Tafuta, sikiliza sasa nikwambie. Tafutie nani, sikiza nikwambie. Kuna yule ustazi yule. Yule ustazi nasikia anaweza kumsomea mtu akafa pale pale.
Ha! Shoga yangu uko kwenye kufa. Aka.
Ndugu yangu ndo unanikataa.
Uue.
Namuua mwanangu.
Hivyo upo serious na una akili timamu?
Nipo serious.
Wewe Rema.
Najua yeye ndo aliyeharibu kila kitu. Sasa bwana wewe, mimi nizalilike kisa uzazi?
Yaani uko lazi kumuua mwanao.
Bado nazaa.
Wewe.
Namaliza.
Yaani mimi nilitegemea umemuua dada yako, umemuua na shemeji yako, labda basi utaishia pale. Hadi mwanao wa kumzaa wewe, umeenda umebeba mimba miezi 9, umeenda leba.
Namaliza nyumba na tazaa mwingine bwana, mimi bado nina kizazi. Potelea mbali.
Ah, kwa hilo sikuungi mkono. Yaani kwa hilo utanisamehe. Na wala siwezi kushirikiana na wewe kabisa. Utajua mwenye unachofanya. Ah! Mwanamke mjalaana wewe. Yaani kizazi chako mwenyewe. Ah! Sijawahi kuona. Nimetegemea watu wanauaga ndugu zao sijui nini, sio watoto, ila we mtoto. Ah! Kumbe nilikuwa nashirikiana na jini eh? Na ukweli wote nitampa huyo kijana.